Safi.
Mara ya mwisho tukutana Isamuyo Meja. Saizi tupo Chalinze. Mambo yanakwenda lakini
Kama kawaida.
Tuambie maisha ya soka yanasemaje?
Fresh. Simuona tumekuja kutangaza nani? Tumekuja kutembeza upendo au soka.
Kulandana na waunganisha kwa mara nyingine.
Hii ndo mara yangu ya kwanza. Ile la kwanza sijakuwepo, nilibanwa sana. Kwa hiyo la pili nikasema mwanangu ngoja nifike.
Mwaliko ulipata lakini ile
Ile ya kwanza mwaliko nilipata mapema tu. Kwa hiyo ya pili nikasema mwanangu lazima nifike. Lazima nije kupa support. Fika.
Mnavyokutana sasa na timu kama hizi, mnasema timu za ndondo mtaani, huwa mnakumbushwa nini au mnajifunza nini?
Tunapokutana na timu kama hivi combine, si wenyewe tunakumbuka vitu vingi kwa sababu hata si wenyewe tumepitia huko huko. Na pia tushaye kukutana pia wakati si bado hatujaanza kucheza ligi kuu, tushaye kukutana na wakubwa zetu pia, kwa wakija mtaani kama hivi tunacheza nao. Mikazo si umeona? Mikazo lazima, yani wao wenyewe lazima wakaze, yani lazima waonyeshe kwamba nasi pia tunafanyaje? Tunaweza, au nasi pia huko mlipo nyie, si na sisi tunaweza kufanyaje? Kufika. Kwa hiyo mpira umekuwa mzuri, mechi imekuwa nzuri, watu wanazidi kupata burudani, wanachalinze. Naona hata hilo la mwakani wala siku nyingine litanoga zaidi.
Na safari ya kuingia ligi kuu inakuwaje pengine, na unawaambia nini hawa ambao wote wanapambana kuelekea huko?
Safari ya kuingia ligi kuu ni tuseme ni kupambana, ni kupambana, ni kuonyesha kitu ambacho wewe unacho au uwezo ambao ulikuwepo nao, kwa sababu mpira mchezo wa wazi. Kwa sababu hapa hapa kwenye hili bonanza inaweza kuna watu kibao, kuna viongozi kibao, kuna watu wa mpira kibao. Zakavutiwa tu na watu watatu wanne, umeona bwana kaondoka nao. Maisha yanabadilika, sekunde tu yanabadilika. Kwa hiyo nachowaambia kwamba wakaze tu, wakaze, wapambane.
Hujatoka. Mechi gani ambayo unaikumbuka?
Mechi ambayo naikumbuka.
Mlicheza na wakubwa ambao wewe binafsi ulikuwa unatamani kukutana nao.
Kwa mechi hiyo tuseme kwa sijawahi kukutana nao, ila kwa mmoja mmoja au kwa baadhi nishawahi kukutana na hiyo mechi ya design kama hiyo.
Okay.
Kwa sababu utakuta kuna wengine wa daraja la chini labda kama hivi ligi ya mkoa, ligi ya wilaya, mnakuwa kitu kimoja. Sasa utakuta kwa madaraja ya juu labda daraja la kwanza, la pili, ligi kuu wanakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo unakutana na wachezaji wa design hiyo. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika na mabonanza yamekuwa mengi sana. Simuona kama hivi, sasa hivi kuna combine. Kuna combine na wachezaji wa ligi kuu. Na ukikuta kama hivi basi utakuta mwaka ujao au mwakani linafanyika sehemu nyingine. Kwa hiyo utakuta Zanzibar, Tanga, si Dar, si Bagamoyo, si Iringa, si Morogoro. Hivyo vitu sasa hivi vimekuwa ni vitu vya wazi sana, watu wanafanya sana sana, na utakuta combine kama hivi watu wanakuwa wanajitolea. Yaani mtu anakuwa anaonyesha kwamba bwana mimi mwenyewe pia naweza na mimi nataka. Yaani nataka
Nani alikuinspire
kufanyaje?
Kufika level hizi ambazo unacheza sasa hizi kwenye ligi? Ulikuwa unamtazama unasema siku moja nitakuja kufika kama alipo yeye.
Kwa sababu unajua utakuta labda mtu yani mtaa ambao unaokaa wewe utakuta kuna wachezaji watatu wanne wa ligi kuu, alafu ukikuta da, yani kile kitu kinakuumiza eh?
Wa ligi kuu. Kama nani na nani ulikuwa unamtambua?
Yani utakuta bwana da, au tuseme labda mkoa wenu labda mkoa wenu kuna wachezaji wa ligi kuu.
Mimi na fake.
Unajua mimi kabla sijaanza kucheza kuenda Zanzibar, mimi mtu wa Tanga. Umeona? Kwa hiyo mkoa wa Tanga kulikuwa na wachezaji kibao, mabraza zangu kina Mwaita, kina Kagawa, unaona bwana, kina Gurudumu, kina Ufudu, kina Banda, watu za ligi kuu. Umeona bwana, wakitoka likizo wakija nyumbani unawaona na wanatengeza kitu kama hichi. Umeona, wanajikusanya kwa pamoja, wanaita wenzao nini, wanacheza mechi. Kwa hiyo kile kitu ukienda, yani ukienda kwenda kucheza nao, da, kile kitu mwanangu kinakuwa kinakuuma sana, da aisee. Hivi kwani mimi ngoja na mimi pia nipambane nifikie kama wao. Sababu kuna style fulani unakuwa unawaona ni wao wanavyoishi. Unajua ukiwa cheza ligi kuu kuna style fulani hivi unakuwa unaishi wewe mwenyewe. Kuna mabadiliko makubwa sana unakuwa unaishi. Ujisikii, lakini kwa mtazamo wa watu tu pembeni watu wanakuona kama wewe mtu mbona kama ajisikii.
Tulisha Alishatutoka.
Minato, Kumbe hamna, maisha yanabadilika. Ndo kama hicho kile kitu mtu unakuwa kinakuuma. Ndio maana unakuta hapa watu watiziana rafu. Umeona bwana, mtu wewe umefanya mtu akamia kuingia. Ndio vitu kama hivyo. Kwa hivyo vitu kama hivyo mimi nishakutana navyo na pia mimi mwenyewe nishavifanya. Nishakuwafanyia pia na wakubwa zangu, cheza nao kama hivyo, mtu unamuingia, unamgonga. Lakini sasa hivi mimi nikigongwa pale da aisee.
Unaona kama mtu anakuharibia.
Ona da huyu jamaa weza akaniumiza muda wote.
Bwana Saleh, kuna tukio moja liliwahi kutokea, kuna mechi mlikuwa mnacheza na waandishi wakaenda kukutana na baadhi ya wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba wale wakawa wanauliza, Karabaka amefunga na kwa kama sio Chamou. Karabaka scored, Karabaka scored. Inaonekana wachezaji wa Simba huwa wanakufurahia sana. Nini hasa ambacho huwa unakifanya ukiwa kambini, ukiwa pamoja nao mpaka leo umeacha alama mioyoni mwao, huwa wanakukumbuka na wakikutana na wewe wanakufurahia sana?
I see.
Kumbuka makacha.
Nimemkumbuka mwanangu Kante. Kante. Yule jamaa katokea kunichunuku sana. Yaani naona damu zetu zimeendana. Unajua mi kuna muda za nikawa serious. Alafu kuna muda wa masiara. Alafu hujui kama mimi nipo serious au nipo kwenye masiara. Unajua mimi mtu wa masiara sana. Mimi mtu wa masiara sana.
Utani mwingi.
Utani mwingi sana. Kwa hiyo nikimpata mwenzangu mwenyewe pia na vitu kama hivyo anavyo, atachoka yeye mwenyewe.
Kante
Sasa yule si wajua Kiswahili yule nilikuwa namfundisha. Sasa ndo maana nikikutana naye, vurugu. Lazima tukunjane, tusukumane. Kitu kama hicho. Tunapigiana simu. Hata kama ndio hivyo hatuelewani. Tutaelewana hivyo hivyo.
Na ulikuwa ni muda mchache tu ambao mlikutana. Wa na misi sana na kupiga piga simu sana.
Sema simu yangu nimeacha kwenye gari.
Kwa hiyo mpaka leo
Ningempigia hapa video call. Mwenyewe nikimpigia basi ananiambia njoo nani, njoo Senegal, njoo Senegal. Anambia mimi Senegal nifuate nini?
Lakini ndani ya uwanja ni mchezaji wa namna gani kwa unavyomuona?
Na ni mchezaji mzuri sana. Yupo serious. Yaani hana masiara na eneo lake kabisa. Si ndo walivyo wachezaji, wanaanza namba 6 sijui. Watu wa buti sana.
Kina Kagoma.
Ndio wenye namba zao hao, hataki masiara kabisa. Utani nje ya uwanja, lakini ukiingia hapo ndani hataki masiara kabisa.
Bwana, umeanza ligi vizuri sana. Tuna mapumziko na tunarejea tena. Kile ambacho umeanza kukionyesha na unaona hata wewe mwenyewe namna watu ambavyo wanalizungumza sana jina lako kwa hivi sasa. Tunatarajia nini na wewe umeipokeaje hiyo kwa namna ulivyocheza kwa huu mzunguko wa kwanza ambao pia unaelekea kutamatika?
Nimelipokea vizuri lakini sio vizuri sana kwa sababu ligi bado, hata raundi ya kwanza yenyewe haijaisha, bado kuna viporo kibao. Umeona? Kwa hiyo mimi nachoona hapa ni bado, yani bado. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kuendeleza, yani ku maintain tu kile kiwango ambacho nilichoanza nacho, kuongeza zaidi ili kufikia malengo ambayo nimejiwekea.
Unahisi bado una kazi ya ziada ya kufanya?
Bado. So si timu yangu ya JKT. Na malengo nayo ile.
Umeuwasha sana.
Wewe si unaona? Mbona nipigii simu?
Sasa si ndo kama hivi mkutano na kwambia ukweli. Simu haina nguvu.
Afu leo tumekutana, kama mimi nilijua upo huko.
Mimi nilijua huko.
Wewe umejuaje?
Sasa naona unafikiri dunia ina siri rafiki yangu.
Dunia ndogo.
Sawa.
Nikaona nikikupigia.
Leo tumekutana Chalinze. Shangaa hapo kwatokea bonanza jingine tukakutana tena. Nyesi wazo wa matembezi, mmetoka mjini mmekuja Chalinze.
Jeshi la ardhini.
Kama mlivyo nyinyi, maisha yenu ni kama yetu.
Kweli?
Yes. Kama hivi huko huko si tupo. Ukiwa JKT tupo.
Sawa, JKT mtakuja tena?
Au unasema wapi?
Mtakuja tena pale?
JKT? Sana tunakuja.
Mtakuja kutuoji pale?
Takuja.
Muhimu, muhimu.
Muhimu sana.
Hapo JKT bwana, tukija pale lazima biriani ilihusike. Da. Mnatisha.
Mnaishi vizuri sana.
Ndio maana mwajazana bana. Mama mwapigiana simu, mshajua kuna biriani pale mnapikiwa.
Sio mnaishi vizuri inaonekana.
Nakwambia njaa hakuna.
Kubwa ile. Timu kubwa ile.
Haya, sawa bwana, shukrani.
Haina shida ndugu zangu.